Bana, nimekutana na moja ya mashabiki kindakindaki kweli kweli wa Simba Sports Club, Mnandi JR. Mnandi, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Safi, mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu bweli wa afya. Yeah.
Naona Simba Sports Club mnaendelea na hamasa.
Tunaendelea na jambo letu. Tumeambiwa kwamba jambo hili aliwafai watoto wadogo, hili jambo la wakubwa. Watoto wakae pembeni, wasubiri siku yao ikifika.
Kama ikuhusu?
Kama ikuhusu, kaa kushoto.
Kaa kushoto.
Kaa kushoto.
Ni mabingwa tu.
Maana ni mabingwa tu.
Magiants.
Majiant wanane. Ndio muda wetu saizi.
Simba ni kubwa sana. Wengine walikuwa wanasema kwamba Young Africans ni kubwa kuliko Simba. Timu 8 barani Afrika, Simba imo.
Hilo wao wanajua, sema tu wanajificha vivuli vao, lakini wanajua kwamba Simba ni mkubwa barani Afrika. Ya wao wakubwa Tanzania, lakini Simba mkubwa barani Afrika. Yani wao wamewakilisha Afrika. Nembo yao maki imemaanisha pale Young African, maana vijana wa Afrika, lakini wao Afrika sio wakubwa. Pamoja wamewakilisha bara zima. Wakubwa ni sisi kwa Tanzania.
Simba Sports Club.
Simba Sports Club.
Maana kuelekea katika mchezo dhidi ya Al Ahly ni siku ya tarehe 20 mwezi huu, Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly, nafasi ya Simba kupenya kwenda hatua ya nusu finali, kama shabiki wa Simba unaiona iko pale?
Nafasi ipo tena, ipo ya kutosha tu. Ipo tena, ipo ya kutosha. Yani tusiwe na wasiwasi na hilo. Kama wana Simba wawe na furaha, tunachokiomba tu saizi wakate tiketi kwa wingi, maana tiketi inaonekana saizi zinaelekea ukingoni, na maana kama zile za Platinum tayari zimeshaisha. Naona saizi slow down, hamna kitu pale. Shughuli imeisha. Maana wakati hizo tiketi zilizobaki ili mradi tukaujaze ule uwanja mapema. Yeah.
Bana, kurejea kwa Aishi Manula lakini pia Henock Inonga, vipi kama shabiki wa Simba unalizungumziaje?
Ni jambo jema na ni faraja kwa wana Simba wote kokote walipo, wanafurahia saizi. Wengine hawapati fursa ya kuzungumza na nyinyi wanahabari, lakini sisi tunagundua kwa sababu tunakutana nao, tunaona furaha yao. Na hiyo ndio inaelekea tiketi kuzimaliza haraka, kwa sababu wana uhakika sasa ukuta unaenda kukamilika. Muona ule ukuta wa Yeriko unaenda kukamilika. Na golini kule manake tayari Aishi Manula anaonekana anaanza kurejea kwenye milingoti yake mitatu. Sababu hata friend mechi ya jana alikuwepo kwenye milingoti mitatu wakati Simba wanashinda goli 5-1.
Dhidi ya Dar City.
Dar City.
Chilunda katupia pale, Luis Jose Miquissone Onana katupia pale.
Sasa je, ndio maana nimekwambia hiyo ni huko ni kutesti mitambo kuhakikisha kwamba National tunamgonga goli ngapi. Wale walikuwa na testi mitambo.
Kwa kuangalia National kula ngapi pale?
Tukisema sana ukweli, mimi nifanye siri kwanza kwenye hilo, kwa sababu tukitangaza hapa kuna watu ambao wanatuangalia kwa jicho la tatu, ambaye hao watu hawatupendi hata kidogo. Yaani saa hizi hawatupendi hata kutuona. Ila ndio hivyo, haina jinsi, tunaishi nao ukanda mmoja huu. Ndio hivyo tena. Wanavumilia lakini hawataki kabisa kutuona. Hata jana wakati tupo Coco Beach pale, akili zao zote nategemea kwamba litokee hata kimbunga cha aina gani, kupita hata kimbunga cha wao kivula vumbi, kije kituzoe pale kitutie baharini ili tutokomee wote tulikuwepo Coco Beach pale. Lakini ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini hao watu hawatutakii mema kabisa. Kwa hiyo nikitabiri hapa kuna goli 8 goli 10 nitakuwa mnafiki. Nazificha hizo zinabaki siri ya kambi.
Sile kambi.
Hiyo siri ya kambi.
Maana jana Coco Beach tulipiga story ukasema kwamba Al Ahly wametua nchini wanawapeleleza Simba.
Wametua wiki moja kabla kuja kutufanyia tathmini. Hawa watu ni wa aina gani? Ni wale wale wa miaka 5 nyuma au watu tofauti zaidi? Lakini mpaka sasa majibu hawajapata.
Vipi walikuwa airport nani Coco Beach pia?
Hey, walikuwepo. Walikuwepo lakini majibu hawezi kupata. Yani sisi tunapotuangalia na tutakachokuja kukifanya ni vitu viwili tofauti.
Hamtishi na hilo?
Hatuwezi kutishwa na hilo. Na ndio maana kwamba tumejipanga kwenye idara zote. Na sisi tumeamua kuonyesha. Tulikuwa hatuna mipango ya kutengeneza hizi hamasa kuelekea hii mechi. Tulikuwa na hamasa zetu za kawaida tu, lakini tusingefanya hizi hamasa kubwa, lakini tunafanya kwa jeuri kwa sababu wamekuja hapa ili kuja kutupeleleza sisi. Sasa hatuwezi kukaa tukaangalia wanaipeleleza timu yetu, afu sisi kama wana Simba tumekaa majumbani kwetu tumetulia, tunaendelea kuwachanganya sasa. Kile wanachotaka kukitafuta wanakikosa.
Tutegemee kumuona Mnandi pia Benjamin Mkapa.
Sasa unamkosaje tena panapo majaliwa?
Lazima awepo.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuwepo pale mapema tu, hawezi kukosa.
Tumeona pia Simba mmerekebisha uwanja.
Yeah.
Klabu imechangia pale.
Sio klabu kuchangia tu, imetoa gharama kubwa ya pesa kwa ajili ya kulifanya marekebisho ya ule uwanja. Serikali wametoa, lakini Simba wametoa kiasi kikubwa kwa ajili ya marekebisho ya ule uwanja. Sababu uwanja umesababishwa kujenga kwa ajili yetu sisi. Tunakosaje kurekebisha? Wewe umepewa nyumba tu ukae, unashindwa hata kuipiga rangi.
Kwamba uwanja umefanyaje? Umejengwa?
Umejengwa kwa sababu ya Simba. Na uwanja tunaona sasa hivi tayari una magepo magepo mengi, lazima tufanyie maboresho. Hey, sasa lakini wenzetu wao wamepewa nyumba ya kukaa lakini tu kuiboresha hawawezi.
Sio kwamba uwanja umejengwa kwa ajili ya timu zote.
Timu gani nyingine?
Timu zote za Tanzania.
Yani umejengwa kwa ajili ya kutumika na vilabu vyote, sababu ule ni uwanja wa taifa, uwanja wa wote, lakini alosababisha kujenga uwanja ule ni Simba Sports Club.
Kivipi?
Hujui?
Simba amesababishaje?
Aya, umeuliza vizuri, na maana na Watanzania wengine kokote walipo, iwe Tanzania hapa hapa na ukanda wa nje wa Tanzania na mipakani huko, watambue kwamba uwanja ule umejengwa kwa sababu moja tu. Simba mwaka 2003 wakati wanaenda kumtoa bingwa mtetezi wa klabu bingwa kombe analo ndani pale Misri, sawa?
Zamalek.
Baada ya kurudi wale mapokezi yake, kuna Watanzania waliangukiwa na nyaya za umeme Vingunguti pale. Vibe la watu lilikuwa kubwa kupita maelezo. Mwisho wa siku akagusa nguzo, Nyaya za umeme zikakatika zikawaangukia, baadhi yao wamepoteza maisha. Lile jambo limemsukuma rais wa nchi hii Bwana Benjamin William Mkapa, nikimtaja saizi naye yuko mbele ya haki. Yeye ndio ambaye ametujengea ule uwanja. Alitoa tamko kwamba marais mbalimbali huwa wanakuja hapa nchini, lakini hawajawahi kusababisha kutoa maafa kwa Watanzania, lakini mpira imesababisha kuleta maafa kwa Tanzania. Kwa hiyo jambo hili limenisukuma sasa kuona kwamba Watanzania mnapenda mpira. Kwa hiyo nitawachia kitu cha kunikumbuka hata kama leo hii sipo, na kweli ndio kile pale katuachia. Kwa sababu ya Simba.
Kwa Simba ndio sababu.
Na ndio alipotoa tamko na uwanja ule ndio ulipoanza kujengwa.
Na kwa sasa umerekebishwa?
Lakini bila hivyo ule uwanja usingejengwa. Lakini kwa sasa tena majibu yanaonekana, Benjamin Mkapa hayupo, jina lake bado linatawala pale, lakini na sasa unarekebishwa Benjamin Mkapa kwa sababu ya Simba. Kwa hiyo huko alipo tunampa maua yake. Uwanja tunauboresha, jina lake linaendelea kukua, Benjamin William Mkapa.
Bwana Luis Jose Miquissone ametoka Al Ahly tarehe 20 anakutana na waajili wake wa zamani. Luis Jose Miquissone yule aliondoka na huyu wa sasa bado ana deni kwa mashabiki wa Simba.
Miquissone hana deni kwa mashabiki wa Simba. Miquissone ana deni kwa National Ahly. Hana deni kwa mashabiki wa Simba pamoja na wanachama na viongozi kiujumla, hana deni. Lakini ana deni kwa National Ahly, atalilipa tarehe 20 panapo majaliwa inshallah.
Nyinyi kama mashabiki mmeridhika na kiwango chake?
Yeah, tumelizika nacho kwa sababu tulichokuwa tunakiangalia kwamba Miquissone mpira bado upo mguuni. Maana tunamuona kwamba mwili mkubwa, muona bwana sababu alikuwa hafanyi kazi. Muda mwingi anakuwa kakaa tu ofisini. Sasa ukaa tu ofisini na hela unapata, lazima unenepe. Lakini mwisho wa picha mpira mguuni kweli upo. Na mwili kama unavyoona sasa hivi ushaanza kupungua na Miquissone ashaanza kutupia kwenye hizo friend match na kashatoa assist kwenye ligi kuu, na bado utamuona Miquissone tarehe 20 akifanya yake. Ndio ataanzia pale. Hata ataanzia pale alipoishia. Maana ndio alipoishia pale akaondoka. Sasa anarudi anaanzia pale pale. Afu ndo moto utaenda kuelekea sehemu nyingine.
Lakini amekuwa apate nafasi ya kwanza mara nyingi.
Sawa, apate nafasi ya kwanza sikutokana na jinsi gani ametoka na huko na alivyorudi. Umeona bwana. Kwa hiyo hawezi kuingia kwenye kikosi moja kwa moja, lakini endapo angekuwepo Simba muda wote, Miquissone lazima panga pangua, lazima awepo, hawezi kukosa. Lakini karudi anatokea benchi, unamuona vitu ambavyo anavyoenda kuvifanya. Kwa hiyo Miquissone lazima afanye yake siku hiyo.
Maana mashabiki wa Simba wana furaha kurudi kwa Aishi Manula, Henock Inonga, lakini pia Aubin Kramo bado inasemekana ingawa anaendelea vizuri, anasubiri vipimo vya mwisho. Kama shabiki wa Simba, Aubin Kramo unatamani kumuona katika mechi hii?
Natamani sana kumuona kwa sababu toka amekuja bado hatujamuona kwenye mechi ya kiushindani. Tumemuona tu kwa wale ambao wanafuatilia mechi za kirafiki ambazo Simba wanacheza huko, ndio waliobasika huko walimuona, lakini asilimia kubwa wana Simba wengi hawajamuona Aubin Kramo kwenye mechi za mashindano zaidi ya Simba Day, alipewa dakika chache sana kwenye ile tamasha. Kwa hiyo hatujamuona vile vitu vyake kiukweli. Tunatamani hata hiyo mechi ya kesho kutwa awepo uwanjani ili mradi tushuhudie vitu vyake, kwa sababu katoka klabu kubwa, katoka nchi kubwa. Kwa hiyo tunataka tuone vile vitu vyake, sababu sio mchezaji wa kawaida kama watu wanavyozungumza kwamba dirisha dogo labda Simba watampa mkono wa kawaida. Hayo ni maneno ya kivula vumbi, lakini sio maneno ya viongozi wa Simba wala wanachama wa Simba na mashabiki. Hayo ni maneno ya kivula vumbi ambayo wanatamani mashindano haya makubwa, sio sisi.
Wewe kama shabiki ungependa kumuona anaendelea kubaki?
Yeah. Mchezaji mkubwa ametumika gharama kubwa kumleta. Sasa unamuondoaje kirahisi eti kisa kaja akapata injury, hujamtumia unasema kwamba huyu hatufai? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Endapo angekuwa kama kina Sawadogo wanaonekana wamepewa nafasi, lakini ndani ya dakika 15 wanaomba sabu. Hao wanaonekana moja kwa moja amefeli. Huyo ndo anakuambia aondoke, lakini sio mchezaji kama huyo ambaye hatujamuona kwenye pitch tuanze kulalamika kwamba hatufai, sio kweli.
Usajili wa msimu huu vipi?
Usajili wa kibabe nadhani unauona saizi.
Kuelekea Super League.
Usajili wa kibabe nadhani unauona saizi. Tumeshashinda michezo mitano mfululizo.
Na haijawahi kutokea.
Sawa, eh? Michezo mitano. Sio kwamba hajawahi kutoa, ishawahi kutokea. Simba kashashinda michezo mingi, yani mpaka anamaliza ligi hajawahi kupoteza mchezo. Kashawahi kufanya hivyo. Ina maana wao kivula vumbi wamekuja kufanyaje? Kufanya comeback, lakini sisi tulishafanya hayo. Sasa hii tu ndo tumeanza sasa hizi michezo mitano bila kupoteza mechi kwenye ligi kuu.
Na mpo kilele.
Na tupo kwenye ligi. Michezo miwili kwenye Champions League na pia hatujapoteza mechi mpaka tuna qualify kwenda makundi. Tunaonyesha kwamba tuna kitu tunakihitaji. Wao wanaona kwamba sisi tunasuasua, lakini sisi tunaenda kutimiza malengo yetu msimu huu. Yeah.
Bwana, nikushukuru wote.
Asante sana.